Oh. Nakuaje sasa?
Leo huwa anashika simu chapchap eh?
Hello Gidi.
Gichuru Mwangi.
Mzuri sana.
We.
Hapo mmekosea.
Ehe.
Nilikuwa nimeandika nani Gichuru atuwakilishe.
Gichuru.
Mimi ni Onchiri.
Oh, wewe ni Onchiri, hiyo si simu ya nini Gichuru.
Oh, wewe ni Onchiri.
Ya, nilikuwa nataka Gichuru atuwakilishe hapo.
Oh, na mimi sasa sina namba ya Gichuru ndugu yangu.
Oh, hauna.
Kwa hivyo si wewe basi uwakilishe huo msimamo.
Na vile sikuwa nimejiandaa Gidi wangu, lakini ni sawa basi.
Si lazima ujiandae. Hii ni mambo ya kuzungumza tu. Si tayari umeandika kwa SMS. Si SMS umesema kuna vile hao wanasiasa huwa na marafiki ambao wanachangisha pesa na kusaidia katika harambee.
Ya. Ni kweli.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie mpinzani wako eh.
Hebu kwa hivyo anaitwa nani huyu?
Sawa.
Maana nisha Onchiri.
Anaitwa Onchiri.
Ya.
Onchiri kutoka Kisii. Kwa hivyo yeye ndio sasa atachukua nafasi ya Gichuru Mwangi.
Onchiri. Okay.
Kwa sababu Gichuru Mwangi hatuna namba yake kwa sasa.
Aha.
Haya, shikilia hapo usikate simu eh.
Sawa sawa.
Haya basi, tumtafute bwana Wilfred Egesa. Wilfred Egesa ambaye ni mpinzani wake huyu bwana Onchiri. Onchiri kumbe alikuwa amependekeza Gichuru Mwangi. Pole, hiyo SMS yake sikuwa nimeielewa vizuri, lakini asante sana, wacha tumpatie nafasi aweze kuchangia changia badala ya kuanza kumtafuta Gichuru Mwangi kwa sababu hatuna simu yake kwa sasa.
Watafuta Wilfred Egesa.
Natafuta Wilfred Egesa ambaye anatoka pande za Munongo Busia. Yeye na anasema wanasiasa wachunguzwe hizi pesa ambazo wanatoa katika harambee ili kule mambo yaweze kubadilika.
Hello.
Bwana Egesa, habari gani?
Mzuri Gidi na Ghost.
Umeamuka vizuri siku ya leo?
Nimeamuka niko ngangari.
Haya basi, nataka kuanza na wewe. Kwa nini wewe unasema kwamba wanasiasa wachunguzwe hizi pesa ambazo wanatoa kwa harambee?
Bwana Gidi na Ghost, kusema ukweli sisi wananchi tumeumia sana. Ikiwa mtu anapata karibu 500,000 ama 300,000 ama nusu milioni ama milioni 1 kwa mwezi. Na imagine kwa harambee kila wakati anafanya harambee, hizo pesa anatoa wapi? Na anakunywa kwa bana malaya kadhaa mpaka saa 8 za usiku kila wakati, na magari anabadilisha. Hizo pesa huwa anatoa wapi? Hasa sisi wananchi, hata kama Busia County, hata eneo letu, hata ile la Matayos, hawa wanasiasa wote kuanzia kwa MCA wote wametuibia, wananchi wanateseka, wanaumia sana. Mimi naunga Raila mkono kusema ya kwamba wanasiasa wachunguze. Ukienda mahakamani, hao ndio wako na makesi nyingi sana huko za mashamba. Mara wameibia wananchi wengine magari, mara wamepora mali ya umma. Sasa si ni hao tu, kusema ukweli, pesa hizo wanatoa wapi?
Okay, kwa hivyo unaona kwamba wanafaa kuchunguzwa.
Wachunguzwe kabisa, nao ndio wako na hatia kubwa sana. Ingalau ubaya hizi mahakama zetu sana sana zinalemea sisi masikini, lakini hao wanasiasa nao wako tu right huko mahakamani, wanashinda kesi, kila kesi wanashinda, kwa maana wako na pesa, wametuibia mpaka tumeshindwa hata kununua tu hata soksi.
Okay. Haya basi, wacha tumpatie Onchiri. Onchiri, wewe unasema kwamba si lazima watu wachunguzwe. Unasema kwamba harambee ni kwa hiari ya mtu na huu unaweza omba marafiki hapa na pale wakusaidie katika harambee. Kwa mfano, umetoa mfano wa bwana William Ruto pale. Bwana Onchiri, msimamo wako ni gani?
Msimamo wangu ni kwamba Gidi, lazima harambee iendelee, kwa maana pesa yoyote ile inatolewa wazi, obvious inakuanga ni pesa sio ya kuibiwa hiyo. Unaweza kuwa umeenda kwa marafiki, kama president amempea milioni 2, ameenda kwa ako na marafiki wengi akina Kimani Ichung'wah anampea hata milioni 1.
Ehe.
Vile najua pesa bwana, pesa yenye imeibiwa haiwezi tolewa wazi hivyo,
Pesa ambayo imeibiwa hizi tolewa wazi.
haitatolewa wazi hivyo. Lazima kuna njia angetumia aipeane kwa ile kaunti ama kaunti fulani, aipeane kwa hiyo kaunti. Kuna njia nyingi angetumia kama ingekuwa ya wizi. Angekuwa anaitoa wazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unaona kwamba haya matamshi ya Raila ni porojo tu.
Huyo tumemzoea, hata mambo yake mimi huwa simuelewi. Huwa simuelewi.
Hello Bwana Ghost na Gidi.
Yes, bwana Wegesa.
Mimi naweza uliza huyu bwana Onchiri aniambie ati hiyo pesa inatolewa kwa ile njia ya uasi. Ni kati ya pesa ya wizi na ile ambayo sio ya wizi, nini huu inaonyesha kwamba hizo sio za wizi? Na mbona nataja tu wale wa akina Kimani, wengine wanataja akina president. Kwa nini hajataja masikini kama sisi, kama mimi ama Gosi, ya kwamba wewe pia ulichangia, ulimpatia pesa apeleke huko? Kwa nini hao ni wanasiasa tu peke yao ndio wanaenda sana sana kutoa hizo mamilioni ya pesa?
We kesa bwana, hata we mwenyewe unaelewa kupatana na mtu kama Ruto ni vigumu. Hata waizi ningekuwa kwanza mimi ningekuwa namchangia sana kwa maana najua kazi ile wanafanya ni kazi nzuri. Vile unasema ati Zungu tunamchangia, tutamchangia kivipi? Tu unajua kupatana naye ni vigumu kuliko wale wako naye karibu pale. So
Sasa ndio bwana, wache nikuulize, wewe mtu wako anafanya kazi vizuri hapo?
nani?
Mbunge wako anafanya kazi mzuri, unampenda kwa kazi yake?
Mbunge? Hapana.
Kwa nini umpendi? Kazi yake anafanya namna gani?
Unajua ni mtu ameingia kwenye maji, hata jina ukiniuliza naweza kosa kumwelewa.
Lakini pesa zinatoka huko, pesa za CDF huwa zinakuja, zinawafikia, zinafanya maendeleo vizuri.
Ukweli ni kwamba Mr. Ruto ni kupata tu anapatanga kwa marafiki pesa anapeleka kwenye harambee.
Sasa anza yako inaonyesha kwamba huyo mbunge wako hafanyi kazi. Ndio pia mimi ninalia hapa nikiwa Mnongo Busia ya kwamba pia mbunge wangu hafanyi kazi, kuanzia MCA hafanyi kazi mpaka kwa gavana hawafanyi kazi. Pesa zetu zenye zinatoka huko serikali kuu zinakuja mashinani na zinaingia kwa mifuko zao, na tuko na uhakika. Unakuta bwana Gidi ya kwamba njia imetengewa milioni 5 na unakuta
Okay.
wamelima tu mara moja wajimwaga mara na imeenda tu hiyo pesa imesama maji, na ukianza kudai tena wewe ndio unatishwa, hiyo pesa yote imeenda kwa mikono yao, na unasema kwamba harambee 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 inatusaidia na sisi nini eh?
Haya basi, kengele imelia. Kengele imelia. Kengele imelia. Kengele imelia. Kengele imelia. Imelia mara ya pili.
Ikifika hapo kwenu ndio utajua inasaidia, lakini kama haijafika huwezi elewa.
Nafikiri kwamba mmebadilisha mjadala. Mjadala ilikuwa ni je, wanasiasa ambao wanatoa pesa katika harambee wanafaa kuchunguzwa ama wanafaa kueleza Wakenya hizi pesa wametoa wapi kabla ya kuchangisha na mambo kama hayo. Lakini nimefurahia kwamba mmeweza kuzungumza. Wacha sasa nipatie wanajambo nafasi waweze pia kuchangia, msikilizaji.
Eldoret.